Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu tuzichambue, tuangazie na kutazama zile habari kibao zilizopita katika mitandao ya kijamii na kufanya vizuri zaidi, lakini kubwa zaidi kuchambua kile ambacho nadhani unakistahili na unatakiwa kukisikia ndani ya mwaka 2025. Kama wewe bado ni mgeni katika mwaka huu, karibu sana na heri ya mwaka mpya popote pale ulipo. Ungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele kwa kubonyeza tu mara moja sehemu ya all notification ili uweze kupata taarifa zote punde tunapoweka video zetu mtandaoni. Kule Instagram na Facebook page yetu tunatumia jina la Hatua TV. Utatupata huko vema kabisa. Pia ni rahisi kubadilishana mawazo na kujulishana ni kitu gani unatamani mwaka 2025 twende nacho, lakini pia hata wewe ni kitu gani ambacho unatamani kukisikia kwa mwaka huu wa 2025. Kabla hujaweka chaguo lako na kabla hujazungumza ni kitu gani unakihitaji, sisi leo Hatua TV tunatamani tukusanue jambo hili ambalo wengi yawezekana hawalifahamu. Alikiba ameng'aa sana Kenya, amezungumziwa kupita kawaida na ameshika vichwa vya habari vingi sana nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa watu wengi wanajiuliza ile nguvu inatoka wapi, baraka za namna ile zinatoka wapi, lakini pia ni kitu gani kilichoko nyuma ya Alikiba kufikia mafanikio ya kiasi kile na kuwa katika ile sehemu ambayo yupo kwa sasa. Majibu ya maswali yako yote hayo tunayo leo ndani ya Hatua TV. Nadhani wengi tunafahamu heshima ambayo wanakuwa nayo akina mama. Tunajua namna ambavyo Tanzania na Afrika kwa ujumla wanasema mama hakosei, mama hadhihakiwi, na ndio maana utakumbuka dada yangu Martha Mwaipaja, watu wengi wanamhukumu kutokana na kile ambacho kinaendelea katika familia yake, huku wakipita na ule mgongo wa kauli inayosema mama hakosei. Sasa hii yawezekana ikawa ni miongoni mwa siri nzito ambayo wasanii wengi au mashabiki wengi wa Alikiba wanashindwa kuijua. Yawezekana mnapambana sana na Alikiba lakini hamjui ni kwa nini mnashindwa kumdondosha. Yawezekana watu wengi wanatamani kuwa kama yeye, lakini yawezekana wengi hawajui ni kwa nini wanashindwa kumdondosha Alikiba pale alipo. Sasa siri kubwa ni picha ya huyu mama ambaye ni mama mzazi wa Abu Kiba, wa Abdu Kiba, wa Zabibu Kiba pamoja na Ali Salehe Kiba, ambao ni familia ya watoto hawa wanaoishi na huyu mama. Huyu mama ana historia kubwa sana katika maisha ya Alikiba, na kilichotokea nchini Kenya kina connection ya moja kwa moja na huyu mama. Si kwa maana ya uganga wala si kwa maana ya madawa ambayo amewahi kumpa mwanae, hapana. Ila ni namna ambavyo Alikiba mwenyewe amekuwa na nguvu ya kumheshimu, kumthamini na kumpa heshima huyu mama. Sasa siku ambayo ama usiku wa tarehe 1 Alikiba ameupokea ama ilimkuta akiwa Kenya katika tamasha ya Raha Festival. Na moja kati ya kitu ambacho alikifanya ni hiki hapa. Hebu ngoja nikusikilizishe kidogo hapa alichokifanya Alikiba, alafu naamini tutakuja kuelewana kwa uzuri kabisa kwamba ni kitu gani ambacho najaribu ama huwa na kimaanisha. Ukirudi kwenye video hii ambayo ameiposti Zabibu Kiba, dada yake Alikiba, utakuja kunielewa ni kitu gani ninachokimaanisha. Hebu sikia kwanza hiki alichokifanya Alikiba akiwa nchini Kenya.
And I want us to sing together for her. Sawa. Happy birthday to you. Sing it. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday. Na yeyote ambaye amezaliwa leo, happy birthday to you. And I want us to sing together for her. Sawa. Happy birthday to you. Sing it. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday.
Yes, happy birthday dear mama, happy birthday to you. Nami nachukua nafasi hii kumtakia kila lenye heri mama mzazi wa Ali Saleh Kiba, mfalme wa Bongo Flava, rais wa Crown Media Tanzania, kwa hiki ambacho kwa namna moja ama nyingine amekifanya. Kaimbisha watu crowd kubwa kabisa pale nchini Kenya, wakiungana naye katika kusherehekea siku muhimu na mahususi kabisa ya kuzaliwa kwa mama mzazi wa Alikiba. Sasa Zabib Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: happy birthday dear mom, the queen of my heart. Allah kujalie umri mrefu na afya njema inshallah. I love you Mama K, Mama Alikiba hii. Mama Kiba anasema happy new year to everyone. So tarehe 1 ni tarehe ambayo alizaliwa. Sasa kwa nini kuna connection ya baraka za huyu mama moja kwa moja na Alikiba? Kuna kipindi watu wengi walikuwa wanazungumza namna aina ya maisha ambayo amekuwa akiyaishi Alikiba na familia yake. Yes, kwa muda mrefu sana Alikiba amekuwa akiishi kwenye jumba moja na familia yake, akiishi na mama yake hapo, lakini pia akiishi na wadogo zake hapo. Ni kwa muda mrefu sana, na connection kubwa sana iliyopo kati ya mama na hawa siblings, kwa maana ya watoto wake, imekuwa ni kubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho mama Alikiba tulishawahi kuzungumza naye miaka miwili iliyopita nyuma, kama si mitatu, alisema Alikiba anamfahamu vizuri sana, ni mtoto ambaye ana hofu ya Mungu sana, lakini pia ni mtu mwenye utii sana. Furaha yake ni kumuona akiwa na furaha na anafurahishwa zaidi baada ya kusikia mwanaye anafanya maamuzi ya kuoa. Lakini baadaye stories zikaja kubadilika kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya Alikiba awe na ugumu wa kuishi katika maisha ya ndoa basi ni namna ambavyo anaishi na familia yake, which is totally wrong, kwa sababu the connection iliyopo kati ya Alikiba na mzazi wake ni kubwa sana. Yeye mwenyewe amekuwa akizungumza kwamba mama yao amewalea katika mazingira ambayo ni ya kupendana na kuishi kwa pamoja muda mwingi sana. Yawezekana tukawa tunamuona anachanua na kung'aa, lakini kuna baraka kubwa sana kutoka katika mikono ya huyu mwanamke ambaye amekuwa akimuombea kila mara, ambaye amekuwa akimuombea popote anapokuwa, na akiwa akishiriki katika baadhi ya matamasha yake, na yeye mwenyewe akiwa ni mmoja wa watu ambao wanamuunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Ni mama ambaye anaamini katika Mungu, lakini pia ni mama ambaye hana zile kelele za kwenye mitandao. Ingekuwa watu wengine ambao watoto wao na umaarufu kama hivi, basi yawezekana ni kila uchao ama kila siku tutamkuta katika mitandao ya kijamii. Ni miongoni mwa watu ambao wamemkanya mwanaye kutokuzungumza sana, na yeye pia amekuwa si mtu wa kuzungumza sana vivyo hivyo, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kila mmoja anaamini kwamba Alikiba anastahili kuwa pale alipo mpaka sasa. Sasa wewe unadhani ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kuwa ni baraka kubwa sana katika haya maisha kama kuwatakia kila lenye heri, kuwajali na kuwaombea mema wazazi? Niache kwenye ulimwengu wa maoni, lakini hawa wawili watatu wameandika hapa, happy birthday my lovely grandma, Allah ampe maisha marefu sana. Mwingine akasema happy birthday mama Kiba, Mungu amjalie maisha marefu. Happy birthday kwake mama yetu, asante kwa kutuzalia Alikiba. Happy birthday mom, Allah akupe umri mrefu, uendelee kuwatazama watoto wako na kula matunda yao. Anasema huyu bana yuko nomo, utafikiri uzao wake hakuna star hata mmoja. Happy birthday kwake. Tuna mengi ya kujifunza kupitia mama huyu, naamini wale wane watoto wenye majina basi wanataka kujifunza hapa. Happy birthday and happy new year mama. Huyu mwingine akasema mama wa Kiafrika halisi asiyepagawa wala kusumbuliwa na umaarufu wa watoto wake, anayeamini mtoto atawe maarufu kiasi gani bado yuko chini yake. Happy birthday once again mom. Mwingine akasema Ali Saleh Kiba, umebahatika kupata mama bora sana, na hongera kwa kuwa na wewe unamuonyesha kwa vitendo kwamba yeye ni bora. Happy birthday mom. Yes, ni jumbe ambazo wengi wameziandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Zabib Kiba ambaye ni dada wa Ali Kiba. Na wewe una nafasi ya kuandika wa kwako, tuache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale uli.